Fedha bilioni 268 zimeshatengwa ili barabara hii ya kutoka Mtwara kwenda Mnivata ambayo imekamilika kilomita 50. Mheshimiwa Rais, serikali yako umetenga bilioni 268 ili kazi iendelee kuanzia pale Mnivata kwenda Mitesa kilomita 100. Tayari mkandarasi yuko site, analeta vifaa ili kazi ianze, pamoja na kipande cha barabara ya Mitesa Masasi chenye urefu wa kilomita 60. Siku si nyingi mkandarasi ataleta vifaa ili kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, barabara hii ya kuanzia Mtwara mjini kwenda Mnivata, Tandahimba, Newala mpaka Masasi, jumla yake itagharimu bilioni 361.83. Mheshimiwa Rais, huu ni upendo mkubwa kwako kwa wanamtwara, naomba tumshangilie sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa mikataba, barabara hii inatakiwa ikamilike ndani ya miezi 36 kuanzia sasa, na sisi Wizara ya Ujenzi tunakuahidi Mheshimiwa Rais tutaisimamia ili ikamilike ndani ya muda, ili wananchi wanao nufaika na barabara hizi waweze kuzifaidi na kupata maendeleo. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jitihada hizi nzuri zimeweza kufanikiwa kwa sababu mkoa wa Mtwara una wabunge wachapakazi, na wao mbele yako Mheshimiwa Rais, naomba niwapongeze waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Mtwara wakiongozwa na mzee wetu Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Mkuchika, mbunge wa Newala Vijijini, Mheshimiwa Hassan Mtenga, mbunge wa Mtwara Mjini, Mheshimiwa Abdalla Chikota, mbunge wa Nanyamba, Mheshimiwa Katani Katani, mbunge wa Tandahimba, Mheshimiwa Isa Mchungahela, mbunge wa Lulindi, Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, mbunge wa Masasi, na dadangu Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini, lakini hata Mheshimiwa Shamsia Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini, kama tulivyoshuhudia hapa, ametoa ushuhuda kwamba yeye pia anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na hana itikadi. Kwa hiyo kwenye hili nimpongeze kwa kutambua kwamba mipango mizuri iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wabunge wenzangu, hongereni sana. Mheshimiwa Rais, barabara ya Mtwara Mnivata inaunganisha wilaya za Mtwara, Newala, Tandahimba na Masasi. Inaungana na barabara ya Mtwara Tunduru Mbamba Bay inayojulikana kama barabara ya ushoroba wa Mtwara, yaani Mtwara Corridor. Barabara hii inaunganisha bandari ya Mtwara na mikoa ya kusini na wilaya zake. Hivyo ufunguzi wa barabara hii leo ni jambo la shukrani na pongezi kubwa kwako wewe binafsi na serikali ya awamu ya sita unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, jana wakati wanamtwara wanakupokea kwa furaha walionayo, niliona mabango wakati wa mapokezi yakisema Mama Samia Suluhu Hassan mtukazi. Hakika Mheshimiwa Rais, wewe ni Mama Samia mtukazi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na barabara nilizozitaja, serikali yako ya awamu ya sita imejipanga kuendelea kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya mkoa wa Mtwara. Ni maelekezo yako kwamba barabara ya kuanzia Mtwara Mingoyo Masasi yenye kilomita 204.33 na yenyewe barami imechoka, na ni maelekezo yako kwamba tutenge fedha ili iweze kukarabatiwa. Na kwa sasa TANROADS kwa kushirikiana na Benki ya Dunia wanakamilisha mapitio ya nyaraka za zabuni ili iweze kutangazwa kazi hii ya kukarabati hii barabara. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa kuwajali sana wanamtwara. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ipo barabara ambayo umeelekeza tuiweke kwenye vipaumbele, barabara ya Masasi Nachingwea Liwale yenye urefu wa kilomita 175 kwa kiwango cha lami. Barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami kwa utaratibu wa EPC plus F. Mheshimiwa Rais, hata jana wakati unaongea na wazee wa Mtwara, wananchi wa Mtwara waliomba barabara ya Tandahimba Mkwiti Mtama, na ukaelekeza kwamba Tuipe kipaumbele katika kuifanyia matengenezo ya kawaida kiwango cha changalawe ili iweze kupitika msimu yote, lakini ukatuelekeza kwamba kwenye bajeti inayokuja ya mwaka 2024/25 tutenge bajeti ili iweze kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili miaka ijayo na yenyewe ingie kwenye vipaumbele vya kuwekewa lami. Mheshimiwa Rais, sekta ya ujenzi ni vitendo, na katika kauli mbiu ya kazi iendelee, kazi inakwenda vizuri sana. Barabara za vijijini na mjini zinajengwa, na nimeelekeza TANROADS kuimarisha mashirikiano na TARURA. Na nasema hili mbele yako Mheshimiwa Rais, mimi na kakaangu Mheshimiwa Mchengerwa tumeshakubaliana kwamba kimkakati TANROADS wakishirikiana na TARURA tutaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kutoa huduma bora kwa Watanzania mjini na vijijini. Kwa hiyo tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, tunaenda kuweka mashirikiano ya kimkakati chini ya TANROADS na TARURA. Mheshimiwa Rais, serikali yako kwa kushirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo inafanya juhudi kubwa kuimarisha barabara nchini. Juhudi hizo zinajumuisha barabara za kuunganisha sehemu mbalimbali za mikoa ya nchi yetu na nchi jirani, zikiwemo nchi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Baadhi ya barabara hizo ni Mtwara, Lindi, Mingoyo, Masasi, Tunduru, Ruvuma hadi Mbamba Bay, Songea Makambako, Tanzam Highway. Mheshimiwa Rais, orodha ni ndefu na kwa sababu ya muda itoshe kusema Mheshimiwa Rais, kama wanamtwara walivyosema, kwa kweli wewe ni rais mtukazi. Nitakuwa na mikutano ya wizara ya kuelezea kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali unayoiongoza ya awamu ya sita katika kutekeleza ilani kwenye upande wa barabara. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mtwara na wananchi kwa ushirikiano waliompa mkandarasi na mhandisi mshauri na hatimaye kukamilisha kipande cha barabara ya Mtwara Mnivata cha kilomita 50. Jukumu lililopo mbele yetu sasa ni kutunza na kulinda barabara hii kama ulivyoagiza Mheshimiwa Rais, ili iweze kudumu na kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Wananchi pia wanaaswa kutopitisha mifugo juu ya barabara kwa umbali mrefu, kwani kwato za mifugo ya ng'ombe ni adui wa barabara. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante, makofi mengi sana ya kutosha kwake Mheshimiwa Rais. Anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji.
Mtwara tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na waheshimiwa viongozi wote meza kuu, pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa kamati Mheshimiwa Kiswaga pamoja na katibu wake, wananchi wa Mtwara, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nimesimama hapa Mheshimiwa Rais